Emmanuel anatuarifu kwamba jamii ya Waturkana imekuwa ikimchukua mtoto msichana kama kitega uchumi kwa familia baada ya kumwoza mapema bila ya kuzingatia elimu.
Na mwalimu mmoja wa shule ya msingi ya Kangitesuroi iliyoko Kakuma ameanza kuwaokoa watoto hao kutoka ndoa za mapema na kuwarejesha shuleni.
Kufikia sasa wasichana 47 wameokolewa.
Cheboit Emmanuel na taarifa hiyo.
Kasumba ya kutegemea mifugo kama chanzo cha ukwasi miongoni mwa jamii ya Waturkana imekuwa pigo kwa taasisi za elimu katika kaunti ya Turkana kwa miaka mingi. Wazazi wengi wakiazimia kuwaweka shanga watoto wasichana kwa lengo la kuwaoza. Shanga hizi zikiwa ishara kuwa ameshahifadhiwa kwenda kwa mumewe kwa mujibu wa mila ya Waturkana.
Kwa hii area wasichana hawasomi kwa sababu wanakuwa valued as asset ya dowry.
Eneo hili la Kangitesuroi kwa muda mrefu halijakuwa na shule, na baada ya shule kujengwa miaka 4 iliyopita na wasichana kukosekana, juhudi za pamoja za washikadau mbalimbali zikaanzishwa kuwaleta watoto shuleni.
Nasali as children of pastoralists. So allow them to come to class with their beads, and we have to talk to parents. Parental engagement, especially now when the CBC has come. Our parents don't know their roles. They have forgotten. They have left the roles to the teachers.
Licha ya kuwa wamefaulu kuleta wasichana shuleni, tatizo liko kwa ukosefu wa sare. Aidha, wazazi hapa wameanza kuona manufaa ya elimu.
Huyu maadamu ndiye alionyesha hii watoto masomo, lakini saa hii tunasema tafadhali saidia sisi, kwa sababu sisi tulikuwa samani wa raia, lakini saa hii nimejua saa hii tunakuja mbele kidogo.
Ni ombi ambalo washikadau wanataka lichukuliwe kwa uzito ili kupunguza idadi ya wasiojua kusoma wala kuandika katika kaunti ya Turkana.
Ni baadhi tu ya wanafunzi ambao wameokolewa kutoka ndoa za mapema, na wazazi katika maeneo hayo wametakiwa kuweza kuwapeleka watoto wao shuleni na kutilia maanani sana shughuli za masomo. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka shule ya msingi ya Kangitesuroi, Turkana ya Magharibi.